Karibu Tuzo Online.
Karibu sana, tutazame mambo 10 ambayo mchambuzi wa soka kutoka Azam TV Ally Kamwe ameweza kuyatazama kwenye mchezo hii leo ambao umewakutanisha Azam dhidi ya Simba, mchezo ambao umeweza kumalizika kwa matokeo ya bao 1-1. Jambo la kwanza, what a match classic. Baada ya stori za ambulance, vifungo vya makocha, unahitaji dakika 90 za aina kuthibitisha ubora wa ligi yetu uwanjani. Jambo la pili, asante Moalin, asante Pablo Franco. Mechi ilichezwa sana kwenye mbinu, kisha ikimalizikia kwenye ufundi wa wachezaji. Kila shabiki wa soka ameenjoy ball. Jambo la tatu, Azam walikuja na surprise ya 3-5-2 huku Simba wakija na mfumo wa 4-3-3. Kwa nini kipindi cha kwanza walionekana kuikamata mechi? Jambo la nne, Dube na Kola walikuwa superb sana kwenye sistemu hii. Runs za Dube aliyekuwa anashuka chini kidogo kufuata mpira kuliifanya Azam wali overload eneo la kati, ikawa bato ya 4 vs 3 na sio 3 vs 3 kama Pablo alivyofikiria iwe. Movements za Kola zikawa zinamtoa sana Onyango na Henok kwenye shepu yao ya ulinzi. Jambo la tano, second half level ya kasi ya mchezo ilipanda sana. Pablo akayatumia mapana ya uwanja kwa kumchagua Banda kukimbia nyuma Lusajo. Ni kipindi ambacho makocha wote walihitaji quality ya mastraika wao kushinda mechi, lakini hawakuipata. Jambo la sita, Kenneth Muguna, what a player, what a performance. Alicontrol mechi kwenye ubongo wake, alikimbia kulia na kushoto kusambaza upendo katikati ya uwanja. Usahihi wa pasi zake kwa asilimia kubwa ndio ulikuwa usahihi wa plani ya Azam kwenye kushambulia. Jambo la saba, Prince Dube alichokosa ni bao tu, lakini performance yake ni top kabisa. Movements zake, ukokotaji wake wa mpira na uwezo wake wa kushinda 1 vs 1 uliwapa wakati mgumu sana mabeki wa Simba. Ni kocha wa Azam pekee anayejua kwa nini Dube hakustahili mechi. Jambo la nane, napenda kazi ya Muzamir Yasin kipindi hiki. Kanut alirudi vyema, lakini ni kama hakuwa fiti 100%. Kwa mara nyingine tena Bwalya anashindwa kuwa msaada wa Simba pindi anapohitajika kufanya hivyo. Jambo la tisa, Dennis Kibu alishika mpira, ilistahili kuwa penalty. Pengine mwamuzi Herisasi hakuwa kwenye position nzuri ya kuliona tukio, lakini Azam walistahili kupata ile penalty. Jambo la 10, mechi nzuri Sospeter Bajana, mechi nzuri Aishi Manula. Nilipenda sana show za Kapombe na Kangwa. NB, kumbe wanateseka sana bila kuwasha moto. Unaweza kutuambia jambo gani ambalo umeliona na Ally Kamwe hajalizungumzia? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.